Mpaka nitoke kazini ndo napata hela. Hapa na 5,000 tu ya nauli.
Ah, leta hiyo hiyo. Ah, leta hiyo hiyo baba.
Baba nawe.
Yaani wewe mkwe gani unalialia njaa?
Sasa naendaje posta mimi baba?
Wewe bana utajua mwenyewe bana. Asante bana. Baba, sikiza, kazi njema. Nakutakia kila la heri. Umeona bwana, hapa sasa hapa.
Kwani chips yai ni 5,000 baba au 3,000? Mimi nikipata 2,000 basi wewe nauli ya kwenda tu.
Baba. Sijaongea na bibi yako baba. Nataka vocha hii change.
Sawa.
Eh, ubarikiwe sana babangu.
Hamna tabu baba.
Ubarikiwe sana.
Sawa.
Sasa hawa ndio wakwe wanaotakiwa. Sio mkwe unamwombea hata 2000 hana bwana. Hata 5000 alialia tu bwana. Sasa nyinyi ndio wakwe ambao sisi tunawataka. Nashangaa huyu chichi analeta matatizo hapa. Eh? Mtu kaolewa da.
Lakini
Yaani kule kijijini kwetu mtu akiolewa da ni sifa. Mtu kaolewa da, alafu analeta matatizo matatizo. Mimi 5000 za chips kama hizo mimi nazipata wapi?
ndio unanisifia baba, lakini hiyo mimi nauli.
Sasa baba wewe ni mwenyeji bwana, utajua unafanyaje huko bwana. Jungu kuwa likosi huko huko.
Tabata mpaka posta kwa mguu baba, mimi nafanya nini mimi? Ah, baba nauli baba baba.
Sikiliza bana baba mkwe. Mimi nashukuru sana bana.
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Acha mimi nikajiandae kwenda kununua vocha. Sawa bwana, wewe nakutakia la heri bwana.
Eh.
Eh?
Ah, baba ah, sisi samani samani baba.
Baba mkwe bwana, usinungunike bwana. Eh? Sasa watu wa sadaka bwana baba mkwe. Ubarikiwe sana bwana. Sasa hizi ndio baraka kuwa na wakwe mjini. Yaani mtu mdogo kama hivi hupati shida. Baba mkwe wewe unanifurahisha sana.
Wewe.
Jamani. Sana.
Najuta kwa nini kaja kupatanisha, kwa sababu mimi wazazi wangu wapo hawajafariki. Umeona bana eh? Wajumbe wapo, wenyekiti wapo, posta naenda kwa mguu mimi, mtu anachukua basi mrudishie mwenzio shilingi 2,000 basi nifanye nauli, kwa sababu pale sisi malipo ndio hivyo, sababu pale kwenye 3,000 ndio mtu nakata hapo hapo. Ile tatu ilikuwa ya kula na hiyo buku ya kula. Ondoka.